Hapa ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kupitia ukurasa wao wa Instagram. Hii hapa ni taarifa imetolewa dakika chache. Taarifa inahusu kauli za uchochezi zilizotolewa kwenye uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine siku ya tarehe Ijumaa tarehe 5 Julai 2025. Chadema tunalaani vikali kauli za kichochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilizinduliwa rasmi na Rais Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete, viongozi wakuu wa serikali pamoja na makada waandamizi wa CCM. Katika tukio hilo, mtu aliyejitambulisha kama Shehe Mohamed Mawinda, ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM, alitoa wito wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na inafuatia matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kukemea kutoka kwa rais, serikali au chama tawala. Ukimya huu hasa mbele ya rais wa jamhuri unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo, ingawa kauli hizo zinaweza zisiwe na uhusiano kisheria kwa moja kwa moja na kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Lissu, zina kila viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata usikilizwaji na utekelezwaji wa haki. Tunatoa wito wa haraka kwa Rais Samia kutoa tamko la wazi kukemea kauli hizo. 2, kufanyika kwa uchunguzi dhidi ya Shehe Mawinda na wote wanaohamasisha siasa za vitisho. 3, serikali na CCM kuthibitisha dhamira yao kwa siasa za amani na demokrasia. 4, kuhakikisha mahakama inalindwa dhidi ya shinikizo la kisiasa au la kihuni. Amani ya kweli haijengwi na vitisho, bali kwa haki, uhuru na ukweli. Chadema itaendelea kusimamia imara kulinda misingi ya demokrasia, haki na utawala wa sheria. Imetolewa leo Jumapili tarehe 6 Julai 2025. Naona pale kuna saini ya Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Na hii taarifa imesomwa nami Latifa Leonard Kita kutokea VOT Media. Tumechangamka.